Wakati naelezea kuhusu chemo, watu wanajiuliza chemo ni nini? Chemo ni chemotherapy, ni kifupi cha chemotherapy. Ni njia ya matibabu inayotumia kemikali, ndio maana inaitwa chemo. Na hizi kemikali ni kemikali za aina tofauti tofauti, tofauti na radiotherapy ambayo ni ile mionzi ambayo unatumia mionzi, hii inatumia kemikali. Na hizo kemikali ni mchanganyiko wa kemikali mbalimbali mbali sasa, ambazo kama nilivyosema kila saratani ina kemikali tofauti na nyingine. Kwa hiyo michanganyiko ile inatofautiana, na zile kemikali zimetengenezwa makusudi kwenda kuua zile chembe chembe za mwili zile za uhai zile ambazo zimevurugika, kama nilivyoeleza mwanzoni kwamba saratani unakuta zile chembe chembe za uhai badala ya kugawanyika inavyotakiwa kwa mpangilio unaotakiwa zinavurugika, zinagawanyika haraka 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 haraka, kwa hiyo zinakuwa kupita zinavyotakiwa. Kwa hiyo chemo ni kemikali na tunaifupisha chemo, lakini ni kirefu chake ni chemotherapy. Na hii inatumika hivyo ni dunia nzima kwa kweli. Kwa hiyo ukikuta mtu anatibiwa saratani ya utumbo mpana yuko India, kemikali hizo hizo anazotibiwa India ndio hizo hizo anazotibiwa nazo hapa Tanzania, na ndio hizo hizo hata akienda Marekani mchanganyiko ni huo huo, kwa sababu ni formula ambayo walioibuni kama vile walivyosema, walivyobuni kwamba labda artemisinin inatibu malaria, na hiyo wamebuni kwamba hiyo inatibu saratani. Kwa hiyo utakuta ni kemikali hizo hizo unazopata kwa saratani ya utumbo mpana ni hizo hizo utazipata kila mahali. Hiyo ndio niseme maana ya chemo. Kwa hiyo nilianza chemo nadhani mwezi wa 12. Kwa hiyo Christmas inakuja, mimi sikuiona kwa sababu nilikuwa nimeshaanza madhila ya chemo. Sasa chemo watu ukiwekewa chemo inavyokuathiri, kila mtu ana jinsi ambavyo inamwathiri tofauti na mwenzake. Mtu mwingine anaweza achoke, aharishe, atapike. Mtu mwingine yanakuwa kawaida. Wengine nywele zinaweza zitoke, wengine nywele hazitoke. Kwa hiyo hakuna formula. Mtu asikwambie kwamba wewe ukiwekewa chemo lazima utafanya hivi na hivi na hivi. Miili yetu binadamu kama tulivyo na fingerprint tofauti, miili yetu hivyo hivyo inatofautiana kwa njia nyingi. Kwa hiyo kila mtu atakuwa na njia yake ya kupokea ile chemo na itakavyomwathiri itamwathiri tofauti. Kwa hiyo changamoto za chemo kila mtu atakuwa nazo tofauti na mwenzake. Naweza ikatokea bahati mkafanana wengine, lakini kila mtu anapata madhila yake mwenyewe. Kwa hiyo utajua jinsi ya kupambana nayo madhila yako mwenyewe yatakapokukuta. Kwa hiyo mimi mwanzoni nilipowekewa ile chemo, alinieleza yule daktari kabisa vitu ambavyo nitegemee kwenye chemo, kama hiyo ya nywele kunyonyoka, mikono inakuwa meusi, kucha zinakuwa nyeusi, unaweza nikapata ganzi, vitu vyote hivyo alinielezea. Na alinielezea na asilimia ya watu ambao unaweza ukawekewa chemo lakini isiweze kukutibu inavyotakiwa. Kwa hiyo kwa sababu wanafuatilia, wanaweza afike katikati waamue kubadilisha tena zile dawa na nini, vitu vyote hivyo ukimuuliza daktari maelezo yale anakupa. Kwa hiyo mimi nilipewa yale maelezo na nikayaelewa, nikayakubali kwa sababu sikuwa na njia nyingine ya kufanya, nikaanza chemo. Kwa hiyo matibabu ya chemo sasa yana madhila mengi. Mimi natoa mfano wa madhila yaliyonisibu na jinsi ambavyo nilipambana nayo. Kwa hiyo nilizungumzia kwamba nilichagua utaratibu wa kulala pale Muhimbili siku mbili kila baada ya wiki mbili. Kila baada ya wiki mbili nalala siku mbili, na siku zote mbili hizo ninakuwa nimetundikiwa drip. Na unavyoenda pale sasa, Kwa sababu unashinda na drip pale Kibasila. Sasa daycare naposema inakuwa lazima utakuwa una mikojo, lazima unataka kukojoa, unafanya nini, kwa sababu kwanza maji yanakuwa ni mojawapo ya kitu muhimu ambacho kinasaidia kupunguza yale madhila ya chemo. Kwa hiyo kabla ya kwenda kwenye chemo, nikijua kesho naenda kwenye chemo, nilikuwa lazima ninywe lita 4 za maji. Yaani nahakikisha nimejitundika maji kisawasawa. Napofika kule, wakati wanaenda kukuchukulia dawa sasa, kwa sababu lazima waende wakazichukue pharmacy siku hiyo, wanatutundika maji tena, unatundikiwa, unapewa drip kama 2 hivi za maji mwilini. Lazima maji, mwili wako uwe umejaa maji, seli zako ziwe zimejaa maji ili ile iwe dawa iweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo wanakuwekea maji kabla ya zile chemo kuja. Na chemo akishakuwekea chupa ya kwanza, lazima akuwekee na maji ya kuflash. Anakuwekea tena, akimaliza atakuwekea maji. Kwa hiyo lazima ujiandae. Na pale wanasema twende na ndoo. Siku ya kwanza nilivyofika mimi, nimefika kila saa nesi nataka kwenda kukojoa, aje atoe ile, ujue umewekewa ile sindano ile kanola ile, kuigusagusa ikisogea na yenyewe inaweza ikaondoa dawa kwenye ikaenda ndiko siko. Kwa hiyo ile chomoa chomeka chomeka ikawa sasa ni mtihani. Nikawa nauliza ndoo yako iko wapi? Ndoo sikujua kwamba kuna kwenda na ndoo. Ikabidi aliyekuwa ananiletea chakula mchana nimuombe aniletee na ndoo. Akaniletea ndoo. Kwa hiyo ukienda Kibasila pale kila mtu ana ndoo yake. Ukitaka kukojoa unaita tu ile pazia, wanakuletea pazia lako, unaifunikia hapo, unamaliza shughuli yako, unaendelea na chemo, ili usiachie ile drip, usichomoe ile drip kabla haijaisha. Kwa hiyo nakaa kwenye drip ile, na drip ile kuipata, kitu cha kwanza tena muhimu, ukiacha maji, chakula. Lazima uwe umekula vizuri. Hiyo ni lazima. Yaani ukiwekewa ile chemo bila kuwa umekula vizuri, madhara yake yatakuwa mabaya sana. Kwa hiyo na pale uzuri ukifika tu wanakuuliza umeshakula bado, nenda kale kwanza, au mtu akuletee chakula ule. Lazima ule vizuri.